Yeah, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho cha Showbox. Ndani ya Showbox leo tunayo movie inaitwa KAZOA Ndani ya Imani. KAZOA Ndani ya Imani imeandikwa na Hassan Kazoa mwenyewe na imedirectiwa na Stuart George. Huyu Hassan Kazoa yeye as a main character ameigiza movie zingine nyingi, amefanya pia Jambo na Vijambo. Huyu jamaa yeye anaonyesha kwenye movie zake anapenda kula. Hii movie ni movie ambayo imechezwa kipindi hichi cha Ramadhani au mfungo wa Ramadhani. Ina maudhui makubwa, inafundisha vitu vingi kwenye siku hizi 30 za kufunga kwa Waislamu. Na hapa tunaona Kazoa ni jinsi gani alivyoshindwa kufunga yeye kama Muislamu. Alikuwa anapita njiani, yeye anakuta sambusa, anarudi ananunua. Anakula akiwa njiani na ikifika saa futari jamaa anakula vile vile na analalamika futari ni kidogo. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kwa watu wengine ni ngumu kufunga na wengine wanasingizia hadi wanaumwa, kwa sababu Kazoa yeye mwisho wa siku anasingizia yeye anaumwa vidonda vya tumbo. Na hadi akabadilisha jina, anajiita Daudi. Sasa bwana, siku moja Kazoa akaamka asubuhi, alafu akakuta daku aliyobakiziwa. Na usiku mke wake alimwamsha ili ale daku, lakini
Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sikubali, nimechoka, sifungi. Sasa sifungi.
Mume wangu, labda tu hujapenda kufunga, lakini
Huku ni mchana chema ta sifungi. Umenitia cha sifungi cha hivi.
Baba, mbona mimi juzi sikula daku lakini nimefunga?
Sifungi. We.
unajua inauma pale ambapo umefunga siku nzima afu unakumbuka jana ukula usiku, yani ukula daku, afu ukae tena mpaka jioni usubirie futari. Na tunajua Kazoa yeye hawezi kufunga. Mwisho wa siku tu atatoka ataenda kununua mandazi. Hadi anasingizia kwamba ana vidonda vya tumbo, alafu anakosea eti apelekwe wapi? Kituo cha polisi. Alafu kitu kingine anamsemea baba mkwe wake kwamba yeye anakula sana. Kwamba yeye hali anakonda, baba mkwe anakula sana, mpaka anamwambia mke wake. Ila baba mkwe alimshinda, maanake kila siku anakula tu kidogo, afu Kazoa anakula sana. Akaenda kumwambia mwanae. Kazoa akaanza kumwimbia taarabu kwamba achie ngazi, mchuma unafanyaje? Mchuma unasepa bwana. Ila Kazoa tabia yake mbaya. Yule jamaa anapenda kula afu anasingizia anakonda. Kwenye KAZOA Ndani ya Imani mimi nimeenjoy mwanzo hadi mwisho bwana. Hii filamu inafurahisha, inafundisha. Tunashuti.